Yes, katika 1 2 3 za sports leo nimekutana na warembo wa klabu ya Simba. Niko na anti yangu pamoja na dada yangu. Ni kuelekea mchezo wa mwisho wa kufunga mwaka 2022. Simba Sports Lunyasa ikirejea hapa Dar es Salaam kucheza dhidi ya Tanzania Prisons. Mimi naitwa Dos Santos Samis Jayara. Hii ni Simba Fans TV. Niko na Michael Saya nyuma ya kamera. Ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Nikwambia kwamba kuna mengi ambayo tunakwenda kuzungumza na wanadada hawa ambao wamekuwa mstari wa mbele kuipigania klabu ya Simba. Simba nguvu moja, si kwa wanaume, si kwa wanawake, si kwa watoto, si kwa vijana, si kwa wazee. Kazi juu ya kazi, ni bamba tu bamba. No matter what, let me talk with these ladies. Bana, mambo vipi?
Poa.
Poa?
Ya, niko poa.
Umependeza.
Asante.
Ndo kazi ya Simba hii.
Ndio maana yake.
Kwanza mtazamaji atahitaji kufahamu jina lako. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Khalida. Ya, watu wasema Ilala.
Khalida, unaishi wapi? Ilala.
Ya Allah.
Hebana Khalida, leo Simba anakwenda kucheza na Tanzania Prisons, lakini kabla hatujaenda kuzungumzia mchezo wa leo, tuambie kwanza tathmini ya michezo mitatu ambayo Simba amecheza katika kanda ya Ziwa. Pengine kiwango cha Simba unakionaje?
Ni kiwango kizuri, wanachocheza ni kiwango kizuri kabisa. Huwezi kwenda kanda ya Ziwa ukasema nataka pointi 9 rudi nazo. Kule ni pagumu, ni mechi ngumu, wao wachezaji wa timu pinzani wanajipanga, wanakamia mechi. Kwa hiyo naweza kusema tumejitahidi kupata pointi 7, si haba kwa kanda ya Ziwa.
Wanawake kidogo inakuwa ni ngumu kuonekana katika michezo, lakini kwa upande wenu imekuwa ni kama mstari wa mbele. Kila anapokwenda klabu ya Simba mnaonekana. Nini tofauti yenu pamoja na wanawake wengine?
Uoga, wengine wanaogopa, lakini kuwa mshabiki wa mpira kwa mwanamke sio uhuni kama watu wengine wanavyofikiria. Kwa hiyo sisi tunajitoa kwa sababu ya Simba, tuna mapenzi na Simba na mpira ndio starehe yetu wengine. Kwa hiyo tunafurahia tunachokifanya kwa ajili ya Simba yetu. Popote itapoenda tutakuwepo. Yes.
Mmetoka kuchukua pointi 7 katika kanda ya Ziwa, leo tunarejea hapa Dar es Salaam kucheza dhidi ya wanajelajela Tanzania Prisons. Cha kwanza nataka uniambie kilichokufanya utoke Ilala ukapanda zako usafiri ukafika hapa katika dimba la Mkapa ni nini?
Kuifuata Simba yangu kwanza. Pili, kuona kama Saido atatufurahisha leo. Kwa sababu na imani naye, afu na imani na wachezaji wangu pia. Kwa hiyo ni hayo alonileta. Kwa sababu mimi naisupport Simba popote, kwa hiyo Ilala tutemeke sio mbali. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya Simba yangu na kumuona Saido nini atafanya kwenye timu yangu.
Hujamisi pira biriani?
Nimelimisi.
Na leo ni Ijumaa.
Nimelimisi. Ndio maana nimekuja kuliona. Yes.
Mchezo unauonaje sasa? Simba ana nafasi gani katika mchezo wa leo?
Tuko nyumbani. Tunataka pointi 3 na tutazichukua inshallah.
Kwa mbali watazamaji wanafikiri bana wanaongea na BABRA, au sio BABRA? Anaitwa Khalida, anatoka mitaa ya Ilala Dar es Salaam, amekuja kufuatilia mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Na kwenda kuzungumza na anti. Unataka kumfahamu ni nani? Ana wadhifa gani ndani ya klabu ya Simba? Kwa nini anazunguka sana na Simba? Ngoja tuweze kuzungumza naye. Anti, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Umependeza na kishungi chako cha Omani.
Simba hiyo ndo inanifanya napendeza yani.
Yalla yalla, kwa nini?
Wewe si unaiona Simba jinsi ilivyo? Tumetoka kanda ya Ziwa, tulikuwa wote na wewe, na wewe umeona tulikuwa tunapambana, tumerudi na pointi 7, pamoja na kuchezewa marafu na nini, lakini Simba bado itakuwa Simba. Na mkubwa ni mkubwa tu, mtu asikwambie hata siku moja.
Zawadi gani ambayo mmetuletea kutoka kule kanda ya Ziwa?
Zawadi ni pointi 7.
Pointi 7.
Yes.
Mashabiki wa klabu ya Simba unawaambia nini baada ya kutoka kanda ya Ziwa tunarejea hapa Dar es Salaam? Unawaambia nini?
Nawaambia waje Taifa, waje waione timu yao. Tumetoka kanda ya Ziwa, tumepambana, tumepata pointi 7. Leo waje Taifa, waje waangalie mpira biriani. Unaona, kwa sababu tukienda mikoani tunashindwa kucheza mpira biriani. Watu wanatukamia, wanafanya nini? Kwa hiyo tunacheza tu mpira, kweli tunacheza biriani, lakini sio ile biriani yenyewe sasa. Yaani manyama mengi mengi. Sasa Taifa ndio biriani yenyewe yenye manyama nyama. Waje hapa waangalie mpira, kama wako nyumbani saizi bado mapema wasogee. Na tumuone Saido leo. Tumuone atakopi vipi na wachezaji wenzie. Kwa kweli si mchezaji yote anayekuja kwetu huwa tuna mapenzi naye. Tunawapenda wachezaji wetu na yani yoyote atakayekuja sisi tunamkubali kwa sababu tayari ameshakuja kwenye klabu yetu.
Anti, wakati Saido Ntibazonkiza anasajiliwa ama anatangazwa na klabu ya Simba. Ulikuwa na furaha sana, ulikuwa unasema usajili huu ni mzuri kweli kweli. Hem, tuambie nini ambacho umekiona kwa Saido Ntibazonkiza?
Saido kwanza nimemuona toka alivyokuwa upande wa pili. Mimi najua mpira. Kwa hiyo mimi of course nilicheza zamani, sio sasa hivi nacheza mpira sana, uzee huu naenda kucheza mpira.
Unacheza? Eh bwana we.
Mimi nilishacheza. Nimecheza basket, nimecheza netball, football sikucheza. Lakini vitu vingine nilicheza netball, basket nimecheza. Enzi hiyo ya ujana wangu.
Enzi unasumbua.
Ehe, unajua hata sasa hivi nasumbua pamoja na uzee.
Eh bwana.
Wewe mwenyewe unajua.
Nakuona.
Saido ni mchezaji mzuri. Nilikuwa namkubali toka yuko Yanga. Unajua mchezaji utamuona anavyocheza uwanjani, anapambana. Yule ni mpambanaji. Kwanza anajua ni mpambanaji, ana nguvu, anatumia akili. Yaani kwa mimi muono wangu namuona anatufaa. Kama mimi, naona atatusaidia. Kwa jinsi wachezaji wangu walivyo na yule atatusaidia sana.
Je, unatamani kumuona Luis Jose Miquissone Konde Boy ana harakati ama ana tetesi za kutua Msimbazi kwa mara nyingine? Unatamani kumuona akirejea ndani ya klabu ya Simba?
Mimi sijui, naona tu magazeti kwenye mitandao wanasema Luis mara anakuja Simba, mara anaenda Yanga, sielewi. Lakini Miquissone ni mtoto ambaye nilikuwa nampenda kupita kiasi.
Anajua hilo
Of course hata kama hajui, lakini mimi nampenda kama akiwa mchezaji wangu najua. Na simpende tu kusema kweli ni mtoto najua nampenda, lakini nilikuwa nampenda kwa uchezaji wake.
kwa vile ambavyo anajituma.
Anajituma, alikuwa yani sio mtu ambaye yani anamzaa kwenye mpira, yani yeye anafanya kinachotakiwa na kilichomleta. Kwa kweli hata alivyouzwa iliniuma, lakini ndio hivyo, kila kitu kina maslahi yake. Kwa sababu yeye amekuja kutafuta, kapata sehemu kuna kikubwa, mwache aende. Lakini kama leo viongozi wangu wanamrudisha, mimi najua atakuja kupambana tu kuhusu Simba, hana shida. Yaani mimi najua hicho. Kwa sababu mimi namkubali sana yani. Sio wakubali wachezaji wengine na wakubali wote. Lakini wewe umeniuliza kuhusu Miquissone, nakupa ya Miquissone.
Timu yetu dhidi ya Tanzania Prisons haikuwahi kuwa mechi rahisi. Simba Tanzania Prisons ni mechi ambayo sometimes inaamuliwa na dakika 90. Pengine mchezo wa leo unauonaje? Simba inaweza ikashinda goli ngapi hivi?
Kwa kushinda goli ngapi siwezi kusema. Lakini mimi hata utu uzima dawa, kwa sababu unaambiwa ndio maana kwenye mpira kuna matokeo matatu.
Utu uzima dawa hivyo.
Kufungwa siamini sana kwa timu yangu kama tutafungwa. Najua ni mechi ngumu mno, kwa sababu Prison kwetu haijawahi kuwa mechi rahisi hata siku moja. Ni mechi ngumu. Mimi naomba tu asituvunjie wachezaji. Tucheze mpira pale kwenye pitch. Afu ajulikane mkubwa nani mdogo nani.
Boli litembee.
Tembee kama anavyosema Mgunda, afu ajulikane mkubwa nani mdogo nani. Tupige tu mpira ule unaotakiwa haswa. Basi tutajua nani mwanamume, nani kidume, nani ambaye sio kidume.
Yaani hapo in short, nani mvulana nani mwanaume?
Ndio maana yake. Kuna mvulana na mwanamume.
Neno moja kwa
Mwanamume mkubwa, mvulana mdogo. Na mwanamume, wewe ni mvulana.
mimi je ni mvulana mwanaume? Au sio?
Huwezi kuwa mwanamume. Wewe ni mvulana.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu bado hujajua. Kwa hiyo Simba ina maana mpaka amefika mbali. Ameshafika huko shirikisho, sio amefika wapi. Yeye kishakuwa mwanamume. Kwa hiyo mvulana ndio uko hapa hapa ndani tu. Unatembea leo umeenda Kagera, kesho umeenda Mtibwa, kesho wewe ndio mvulana. Lakini ule mwanamume leo kaenda Sudani, kesho South Africa, kesho kutwa kaenda wapi, sio Morocco, Uganda, Zambia. Unaona, huyo ndo mwanamume.
Na neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wapo Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Dar es Salaam, Afrika na dunia nzima.
Nawatakia mwaka mpya mwema.
Neno la mwisho jingine kwa Mapinduzi.
Mapinduzi, twende Mapinduzi. Tutajua huko kwa Mapinduzi.
Bana, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba, Khalida.
Nawatakia mwaka mpya mwema na tukutane Mapinduzi Cup. Tunatetea kombe letu sie, hatuna wasiwasi.
Bana, kila mtu ametoa yake ya moyoni, lakini kubwa zaidi wamezungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prisons. Kikubwa ambacho hukifahamu, mashabiki pekee wanawake Tanzania ambao wanalijua boli wanatokea Simba. Umetoka kumsikia hapa aunty Aisha, lakini pia Da Khalida wanapenda kumuita Babra. Ukimwangalia uso wake Kama BABRA vile, lakini si BABRA, achana nayo. Huyo ni aunty Khalida ama dada Khalida. Mimi naitwa Dos Santos Samis Diara, mpema mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Dakika 90 zitazungumza, boli linatembea ama pira gwaride. Leo ni mechi ya kiume, pengine kutakuwa kuna surprise, sisi hatufahamu. Dakika 90 pale katika dimba la Mkapa litakwenda kuzungumza. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Bye bye.